Hamjambo wanafunzi, naitwa Mwalimu EUNICE na karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo. Tunaangazia maamkizi. Maamkizi ni jina lingine la salamu. Unapotembea mahali popote pale, unawakuta watu, unahitaji kuwajulia hali. Kwa mfano, umetembea, umeenda shuleni, umeenda kanisani, ama uko nyumbani, unahitajika kuwajulia hali. Unapomkuta mtu mmoja, utamjulia hali kwa kusema hujambo, naye atakujibu sijambo. Na unapowakuta watu wawili au zaidi ya watu wawili, utawaamkua kwa kusema hamjambo, nao watakujibu kwa kusema hatujambo. Salamu nyingine ni habari. Habari ni salamu ambayo inatumika wakati wowote na kwa watu wote. Unaposalimia mtu habari, atakujibu nzuri au njema. Salamu nyingine tunayoiangazia ni salamu inayotumika kusalimia au kuamkua watu waliokuzidi umri. Kwa mfano, unataka kumwamkua babu, nyanya, mama, baba, mwalimu au mtu yeyote yule aliyekuzidi umri, utamwamkua kwa kusema shikamoo, naye atakujibu marahaba. Kwa mfano, unataka kumwamkua babu, utamwamkua kwa kusema shikamoo babu, naye atakujibu marahaba. Salamu nyingine ni uhali gani. Unapomwamkua mtu kwa kusema uhali gani, atakujibu njema, atakujibu njema. Salamu nyingine ambayo tunaiona hapo ni salamu inayotumika wakati wa asubuhi. Unapoamka asubuhi, unahitaji kuwajulia wenzako hali. Utawauliza au utaamkua kwa kusema umeamkaje, naye atakujibu nimeamka vizuri au vyema. Kwa mfano, mama anakuamkua, atakuamkua kwa kukuuliza au kwa kusema umeamkaje mwanangu, nawe unahitajika kusema nimeamka vizuri au vyema. Salamu nyingine tunayoiona ni hodi. Unapotembelea mtu yeyote au rafiki yako, bila shaka utabisha mlangoni na utabisha kwa kusema hodi, na mtu yule ambaye yumo ndani atakujibu au atakukaribisha kwa kusema karibu. Na unapotaka kumwaga mtu yule uliyemtembelea au rafiki yako, utamuaga kwa kusema kwa heri, naye atajibu ya kuonana. Hapo ndipo tunatamatisha kipindi chetu cha siku ya leo. Naomba kuwaaga kwa kusema kwa heri hadi wakati mwingine.